Hello, naitwa Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Bana, tunakumbushana tu no hate. Hii imeandikwa na moja kati ya wadau wa soka ambaye ameomba jina lake lihifadhiwe. Anasema hivi ndivyo ilivyo na hii ndio tofauti. Anasema tunakumbushana tu no hate, muda unaenda. Wananchi tunahitaji uwanja. GSM majuzi kati hapa amesainisha Yanga ama ameisainisha Yanga mkataba wa viwanja wa miaka 5 kwa 1 billion. Imagine miaka 5 kutangaza bidhaa kwa 1 billion. Mashabiki wa Yanga walio wengi ni vilaza, hasa wale wanaolipwa 500,000 kwa mwezi. Hawawezi kuhoji haya mambo hata siku moja. Wao wanachojua ni kuprint t-shirt za hatuchezi tu, lakini hawawezi kuhoji mambo ya klabu muhimu. Mashabiki wa Simba, I respect them much, ni mashabiki ambao wanaweza kutoka hadharani na kusema viongozi wanatufelisha. Rejea mwaka jana na juzi walivyowashiwa moto kuhusu sajili za kina Jobe na zingine. Wengine wakawa wanawataja kwa majina kabisa kuwa hatuwataki, hadi kuna mashabiki wakafungiwa. Mashabiki wa Yanga, acheni ajenda za mambo ya hovyo. Mnagoma kwa TFF, mbona hamgomi kwa club? Viongozi wenu kuwa nje ya ahadi zao. Waambieni ukweli, kama uwanja umewashinda, ndiyo hata uwanja wa mazoezi kuna maisha baada ya furaha. Chungeni hilo. Ni moja kati ya ni maandishi fulani hivi madogo tu machache ambayo yameandikwa na moja kati ya wadau wa soka. Jina lake ameomba lihifadhiwe na mimi nalihifadhi kama hivyo. Kwa hiyo yameweza tu kutoa yale ya kwake kwamba inakuwaje GSM juzi wameweza kuisainisha Yanga mkataba wa bilioni 1 kwa miaka 5, alafu anakuambia kuna wale ambao wanalipwa 500,000 hawawezi kutoka hadharani na kuhoji kuhusiana na maslahi ya klabu. Ligi yetu ina mambo sana hii. Nafikiri pia haya yote yanakuja mara baada tu ya mkutano wa juzi wa Simba Sport Club na waandishi wa habari juzi Aprili 16. Ni siku mbili tu zimeisha ama siku moja imepita toka mkutano huo ulivyofanyika na Simba kumtangaza mmoja kati ya kampuni kubwa sana ambayo itasimamia kwenye ujenzi wa viwanja, wakitaja kwamba wanataka kujenga kiwanja ambacho kinaingiza takriban mashabiki ama watu 10,000 hadi 12,000. Lakini pia wakasema watajenga hospitali, gym kwa maana sehemu ya mazoezi ya viungo na vitu kama hivyo, kwa maana tofauti na uwanja. Lakini pia wakasema wataleta gari la kisasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya yote yameibuka mara baada ya mkutano ambao wameufanya Simba Sport Club juzi kuelekea pia katika uwanja wa, katika kuelekea mchezo wao wa hatua ya nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Nini maoni yako? Uwanja wa comment pia uko wazi hapo chini. Yes. Mi pale Instagram nasomeka Ali Swaleh underscore, pia pale Facebook, lakini TikTok natumia Mshana OG. Mimi sina la ziada, bye bye.